Au wakitamani, lakini hawajaweza kuwa na nafasi. Lakini sisi kwa neema ya Mungu tumepata uhai, lakini pia tumepata fursa ya kuja kanisani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Tutajifunza somo ambalo linahusu Roho Mtakatifu. Hebu sema Roho Mtakatifu. Sema tena Roho Mtakatifu. Hebu funika macho yako tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru. Asante kwa sababu umekuwa mwema sana na umekuwa mwaminifu katika maisha yetu. Asante kwa sababu umetupa fursa na umetupa nafasi hii ya kuwepo mbele zako. Ubarikiwe na uinuliwe Mungu wetu, sababu umekuwa mwaminifu na umekuwa mwema katika kuingia na kutoka kwetu. Neema yako Bwana tusaidie tunapokwenda kujifunza somo hili. Useme na maisha yetu na useme na mioyo yetu, kwa sababu unahitaji tujifunze, unahitaji tuelewe na kuelewa kusudi lako na mpango wako. Ni katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na kushukuru, amen. Tutajifunza juu ya Roho Mtakatifu, na hilo ndilo somo ambalo tutajifunza, na ni somo refu, ni somo lenye mambo mengi ndani yake, lakini tutakuwa tunajifunza taratibu. Kuna mambo ambayo nataka tuyafahamu, nataka tuyajue kuhusiana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Na mtu mmoja akasema ni roho ambaye anasema Roho Mtakatifu ni wakala wa Mungu hapa duniani. Yeye ni kama wakala wa Mungu duniani. Lakini kwa bahati mbaya sana, yeye ndiye ambaye watu wanamuelewa au wanauelewa mdogo sana kwa habari yake. Yaani kitu ambacho ni cha muhimu sana, lakini cha ajabu ndiye ambaye anaeleweka kwa kiwango cha chini sana, hasa kwenye kanisa la leo. Namna anavyofahamika ni tofauti anavyofahamika Mungu Baba, anavyofahamika Mungu Mwana. Uelewa wa Roho Mtakatifu ndiye ambaye watu wengi wanamuelewa kwa kiwango cha chini. Na jinsi ambavyo amekuwa kwenye utatu, hata namna yake anavyoonekana huonekana kama ni wa kiwango cha chini vile. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini tunahitaji sana kumuelewa yeye ni nani, lakini pia anahusikaje na maisha yetu. Kama ukisoma Biblia vizuri utagundua jinsi ambavyo kanisa limeachwa mikononi mwake sasa. Yesu anasema naondoka, lakini atakuja mwingine. Sasa kama tuko na mtu tusiyemjua, wakati mwingine hatuwezi kumtumia ipasavyo, lakini pia hawezi kutuhudumia ipasavyo kama hatumuelewi, kama hatumjui vizuri yeye ni nani na anahusika na nini kwenye maisha yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na watu wengi wanamuelewa katika namna tofauti, na wengine wanamchukulia Roho Mtakatifu kama ni nguvu tu, kama ni nguvu tu. Na kwa nini wanamchukulia kama nguvu tu? Wakati mwingine ni katika matafsiri ya namna ambavyo Biblia imemzungumza pia kuhusu Roho Mtakatifu. Sehemu nyingine Biblia inasema ni kama upepo. Hebu sema kama upepo. Hebu sema tena kama upepo. Sasa kama upepo unaweza ukachukulia tu kama ni nguvu isiyo na uhai, kwamba ni nguvu.
Isiyoweza kusikia, kwamba ni nguvu unaoweza kuona utekelezaji wake na mambo yakifanyika kwa kupitia ile nguvu. Lakini tunaposoma Biblia, Roho Mtakatifu sio nguvu tu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu unaweza ukaona utendaji wake, lakini Roho Mtakatifu ni zaidi ya nguvu, ni zaidi ya nguvu. Kwa hiyo wengine wanachukulia tu kama nguvu fulani hivi inayoweza kufanya vitu vya ajabu na vitu vya kutisha sana. Wengine wanamchukulia kama umeme. Bwana Yesu atusaidie sana. Inavyoweza kufanya kazi kwa namna ya ajabu. Lakini Roho Mtakatifu, Biblia inavyozungumza, inasema ya kwamba yeye ni nafsi. Hebu sema ni nafsi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Namna Biblia inavyomueleza Roho Mtakatifu, haimuelezi tu kama nguvu. Haimuelezi tu kama nguvu. Inamueleza kama mtu. Inamueleza kama nafsi. Na hata majina alionayo kwenye Biblia amepewa majina ya kiutu, yenye utu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwamba sio nguvu tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inamtaja yeye kuwa ni msaidizi. Katika Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 16. Yohana 14 na ule mstari wa 16. Anasema yeye ni msaidizi. Hebu funga kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14 na huo mstari wa 16. Kama unaweza kusoma basi unaweza kufanya hivyo mara moja.
Amina, nitasoma 14:16. Biblia inasema, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Msaidizi mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni mtu anayeweza kusaidia. Ni msaidizi, anachukuliwa kama msaidizi. Lakini pia Biblia inasema yeye ni mwalimu. Sasa nguvu haipo tu kufundisha. Kama nguvu ipo kwa ajili ya kufanya jambo fulani, itafanya nguvu hiyo itaishia hapo. Lakini Roho Mtakatifu Biblia inasema yeye ni mwalimu. Soma kwenye kile kitabu cha sura ya 14 mstari wa 26. Anazungumza kwamba yeye ni mwalimu. Maana yake anaweza akafundisha. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. 14 mstari wa 26 anazungumza yeye ni mwalimu. Maana yake kumbe anaweza akatufundisha. Na mwalimu ni mtu anayeweza kusema, anayeweza kuelekeza, anayeweza kumfanya mtu akaelewa. Tunaelewa sifa ya mwalimu, jinsi ambavyo anapelekewa asiyejua na anamfundisha mpaka anakuwa na uelewa. Na atatumia mbinu mbalimbali na namna mbalimbali ya kuhakikisha mlengwa ufahamu wake unakuwa, namna yake ya uelewa unaongezeka. Kwa kazi ya Roho Mtakatifu, anasema Biblia inazungumza kwamba yeye ni mwalimu. Maana yake kumbe anaweza akatufundisha kwenye maisha yetu. Na kwa sababu hiyo yeye sio nguvu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana nafasi kubwa ya kutufanya tuwe na uelewa. Ana nafasi kubwa ya kutufanya tumfahamu Mungu kwenye maisha yetu. Tunaweza tukawa kanisani, tunaweza tukawa kwenye huduma, lakini kama Roho Mtakatifu hana nafasi ya kutosha kwenye maisha yetu, kuna uelewa hatutakuwa nao wa kutosha kwa habari ya Mungu. Kuna mambo hatutayaelewa kwa ndani yanayohusiana na mambo ya Mungu.
Maana ili tujue mambo ya Mungu tunamhitaji Roho Mtakatifu. Na pasipo Roho Mtakatifu kuna viwango hatutafika. Kuna mambo hatutaelewa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na si kutokuelewa tu. Nataka nikwambie kuna vitu vingine ambavyo hata huduma zetu kuna mahali haitaweza kugota kwa sababu hatujamjua yeye ambaye ndiye chanzo cha ufanisi kwenye huduma. Ili maisha yetu yawe na ushindi, lazima tumhitaji Roho Mtakatifu. Lazima tumjue yeye ni nani. Lazima tufahamu anahusikaje na maisha yetu, anahusikaje na namna sisi tulivyo. Kuna udhaifu mkubwa mno kwenye maisha ya Wakristo wengi kwa sababu hawajajua aliyeachiwa kanisa na namna anavyohusika na kanisa lake. Kuna mambo mengi tunateseka, tunapambana navyo kwa nguvu kubwa kwa sababu hatujamuelewa yeye aliyeachwa kwetu kama msaidizi. Kwa sababu hatujamfahamu halisi aliye pamoja na sisi ni nani. Na wakati mwingine tumeishi maisha ya kiwango cha chini kwa sababu hatuna uelewa wa kutosha kumfahamu Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Yeye ni mtu. Mwambie jirani yako sio nguvu tu. Mwambie tena sio nguvu tu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Yeye ana sifa za utu. Ana sifa za utu. Sasa hizo sifa za utu ni nini? Biblia inasema ana akili. Kuna nguvu yenye akili? Jamani, kuna nguvu yenye akili? Hamna. Kama kuna akili iliyoko kwenye nguvu imepandikizwa. Naishi kwenye ulimwengu wa teknolojia na ukisasa mwingi, vitu vinaweza vikapandikiziwa akili, lakini si ana